Bwana Yesu Kristo asifiwe tena, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo. Tunaendelea tena na mafundisho haya ili kuzidi kujenga mwili wa Kristo, ili kuzidi kuivisha matokeo ya wokovu katika maisha ya watu. Tutajifunza tena jambo jingine hili ya kwamba hapa ndipo walipojikwaa wengi, hapa ndipo walipojikwaa wengi, wakashindwa kuona uso wa Bwana, wakizani Bwana anakubaliana nalo kwa kila jambo, wakizania kwamba Bwana anakubaliana nao kwa kila jambo. Nitasoma kitabu cha Mathayo 18 na ule mstari wa 3. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka, kwenye mabano, msipookoka, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeye yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Msipoongoka, msipookoka mfano wa watoto wadogo, hamtaurithi kamwe ufalme wa mbinguni. Hii hasa wenye upako, wenye huduma, waimbaji, watumishi wakubwa wa Mungu ambao Bwana kawainua. Eneo hili ndipo wengi wapeza kujikwaa. Katika dunia tunapoishi, mtu kadri anavyozidi kuinuliwa na Bwana ndivyo naye anavyozidi kujiinua. Mungu amempa waumini wawili watatu, kampa fedha mbili tatu, ndipo na yeye anapozidi kujiinua akizani kana kwamba yeye ni Mungu, na asijue ya kwamba katika maisha ya imani, kadiri Mungu anavyozidi kukuinua zaidi. Kwa mfano, nilikuwa nimenyoka hivi, Mungu anavyozidi kuniinua inabidi nianze kushuka. Kadiri anavyozidi kuinua napaswa kushuka, anavyozidi kuinua napaswa kushuka, kushuka hata chini mavumbini, hata chini mavumbini. Sasa sisi unakuta mnaanza kazi, mchungaji, kabla hujaanza huduma ulikuwa upo hivi chini kwenye mavumbi. Mungu alivyokuinua ukaanza kuinuka na wewe. Mungu alivyokuinua na ukaanza kuinuka. Mungu alivyopatia mali, fedha, washirika wengi, ukaanza kujiinua, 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 mpaka baadaye unajiona kama mfalme wa kanisa. Mpaka baadaye ukisema hakuna comment. Ukisema umesema. Ukisema iwe hivi unataka iwe hivyo hivyo, huhitaji maoni, huchukui maoni. Nimejifunza kwa wachungaji kadha wa kadha ambao waitembea na Mungu kiwango cha ajabu sana. Nimepita kwa wachungaji wengi sana waitembea na Mungu kiwango kikubwa sana, lakini Mungu alivyoinua tu nao wakaanza kujiinua. Mungu kampaka gari naye anaanza kutembea kisa na gari, anza kutembea kwa heshima, anza kujionyesha kwa heshima kisa na gari. Ndivyo baadaye unakuta yale mambo yalikoma. Mungu alivyomuinua naye anazidi kujiinua, baadaye hawataki kupokea maoni, hawasikilizi. Yaani moja ya kosa kubwa sana wachungaji wengi sana nimejifunza kwao, wamefunga mlango wa kuonywa. Wao ndo makuhani, wao ndo mwisho wa maelezo, wao ndo masihi wa kanisa. Hawahitaji kuonywa. Wakati huo hawafahamu kwamba ukigeuza upande wa pili wa shilingi, wao ni wanadamu wenye mapungufu ya kawaida, wenye madhaifu ya kawaida. Na wao, mchungaji, kioo chako kipo kwa watu. Kioo chako sio kioo cha chumbani kwako. Unapokiangalia kinakuonyesha kuwa una mwanya kama hivi, mimi hapa una videvudevu hapa na hapa na pale. Hicho ndio kioo chako, sio choo chako. Ukijiona wewe umekamilika, kioo chako wewe kipo kwa watu waliokuzunguka, watu wa Mungu waliokuzunguka, sio waovu. Tunajua komenti za waovu, maoni ya waovu, uache njia unaiendea. Lakini Mungu anapokuinua usijiinue. Kuna baadhi ya wachungaji Mungu ameinua kidogo sana, basi na wenyewe wamekaa juu, wamekaa juu. Hebu jifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anasema mwana wa Adamu hakuja ili atumikiwe, atumikiwe. Yesu alikuja kutumika, na alisema kwamba anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Elewa sana. Kuna baadhi ya wachungaji mnaogopa kujishusha, mkizani mnavyojishusha mnapoteza hadhi yenu.
Yaani hamtaki kujishusha, mnasema kwa tukijishusha tunapoteza hadhi yenu. Mimi ni mtu mkubwa bwana, mimi ni askofu, ninapojishusha watu watanidharau. Jifunze kitu kwa hayati John Pombe Magufuli. Yule rais nilikuwa naangalia picha yake fulani siku ile ya kuweka mfano wa usafi, alikwenda pale Kariakoo, alizoa matakataka, alikuwa kama raia wa kawaida, alijishusha chini. Yule alitoa tu mfano mdogo pale, alijishusha kwa namna ile. Lakini mtu wa Mungu ni zaidi. Lakini moja ya mapungufu makubwa ya watumishi wa Mungu, ya watu wenye maombi mengi, watu wanaefunga sana, watu wanaomba sana, ni kiburi na dharau. Moja ya dhambi kubwa inayoangusha wengi walioinuka viwango vya juu ni kiburi na dharau, wakizani kwamba kwa upako walionao hawezi kuwa na mapungufu. Kwa viwango vyaweza kufikia vya upako hawezi kuwa na mapungufu, hawezi kuwa na kasoro. Kumbe wajidanganya na kujisha upepo. Hawajui katikati ya upako, katikati ya nguvu kubwa, shetani hazuiliwi na nguvu ulionayo. Shetani hazuiliwi tu na upako ulionayo. Hebu jifunze hapa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4, Mathayo 4, Mathayo 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, alifunga siku 40. Alipiga maombi ya kavu siku 40, lakini mwisho wa siku 40 anakutana na shetani pale. Upako wa siku 40, fikiria upako ulikuwa upako wa kiwango gani? Ana upako wa siku 40, ana nguvu ya ajabu, haina mfano wa siku 40, lakini mwisho wa siku 40 anakutana na shetani. Mwisho wa siku 40 pale anakutana na shetani, katulia pale anamsubiri. Jifunze kitu hapo. Wewe unadhani kiwango chako cha upako cha ukifikia basi shetani hawezi akupotosha kwenye njia. Hawezi kuhamisha kwenye njia. Shetani hazuiliwi na upako ulionao. Hakwenda kupigana na Yesu, ila alikwenda kumpotosha Yesu. Kuna kiwango ambacho cha nguvu huwa tunafikia ambacho shetani hana nafasi ya, hawezi kupigana na sisi, ila nafasi ya kututoa kwenye njia tunayo. Ukisoma kitabu cha Ayubu pale mwanzo, wakati Ayubu akiwa na upako mkubwa sana, alikuwa na ulinzi wa Mungu sana, lakini haikufanya shetani kushindwa kufanya majaribio ya kumtoa Ayubu kwenye njia. Watumishi wengi kwa kuwa mpo juu, mmeinuliwa na Bwana juu, mnadhani ya kwamba katikati ya upako wako eti unafunga 3 kavu kwa kila wiki, unafunga 7 kavu kwa kila wiki, unafunga sijui 9 kavu, unafunga maombi mengi, una siku 3 kwa wiki unafunga, unaomba sana, unaomba masaa 7, 8, 9, unadhani ya kwamba njia ya kupotosha kwako imefungwa. Unajiona kama kamungu kadogo wa kanisa lako, ukihisi ya kwamba wewe huwezi kupotoshwa. Ndugu, upotoshwaji una grade. Yesu alipokuwa kafikia kiwango kile, shetani hakuja kumletea mwanamke azini naye. Alijua level hii hawezi kuanguka katika uzinzi. Alijua level hii hawezi kuanguka katika ulevi na wizi. Level hii nitamwangusha kwa upako alionao. Ndio maana akamwambia hivi, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, utaagiziwa malaika zake wakubebe mikononi mwao, usijikwae katika jiwe. Kuna kiwango alicho kufikia, alikuwa akimwangusha kwa maarifa, alikuwa akimshambulia kwa nguvu ya maarifa. Yaani kuna wachungaji wengi wamefunga milango ya kuonywa, kuonyekwa. Unakuta mchungaji yeye hana watu ambao hata watu ambao watu wake wa karibu aweza kuamini, ambao watu ambao wakumsahihisha. Nijifunza kitu sana kwa mzee Moses Kulola. Moses Kulola ni mzee, nilikuwa nipata historia fulani ya kwamba alikuwa kila mwezi alikuwa na siku moja ya kufanya matengenezo binafsi. Yaani alikuwa na siku moja anajifanyia research.
Siku moja anajichunguza namna gani aliweza kuenenda katika mwezi, wapi ajenda sawa sawa, wapi hakwenda sawa sawa. Ndio maana tunaona yule mzee alikuwa mnyenyekevu tangu safari yake mpaka mwisho wa safari yake. Lakini watumishi wa Mungu wa leo tunaamini kila jambo tunalofanya tumekamilika. Hiyo ndio kasoro kubwa sana, tukiamini ya kwamba upako tulionao utamshinda shetani. Ndugu, kuna kiwango huwa tunafikia shetani hawezi akatushambulia. Mapepo sijui anakuwa hanawezi kutushambulia. Tunakuwa tuna nguvu za ajabu sana. Magonjwa hawezi kutushambulia, lakini haiepushi shetani ya kwamba atatushindwa kutuhamisha kwenye njia. Bwana ana siku 40 mlimani. Siku 40 tena ameongozwa na Roho siku 40, ana mfuko wa siku 40 kavu bila maji. Shetani anamjia katikati ya upako wake, katikati ya nguvu kubwa ile ile, shetani anakuja amhamishe kwenye njia. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Na wewe unayenisikia unajua. Ebu uwe na wakati wa kujitafakari kwa habari ya njia yako. Uwe na nyakati wa kujichunguza wapi upo sawa. Uwe na nyakati za kwenda mbele za Mungu, kutoa hata siku 3 za kufunga na kuomba, ukimwomba Mungu kujulishe udhaifu wako. Watumishi wengi wapo haraka sana kufunga wapate upako, wapate nguvu, hiyo watende miujiza, wafanye nini, lakini kutoa muda wa kufunga na kuomba kwa habari ya kuokoa nafsi zao, kuokoa roho zao, Bwana awajulishe wapi waendi sawa sawa. Wako hapo sasa huwakuti. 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 Ila kwenye kufunga wakatuangushe mapepo, wakafanya miujiza, wako vizuri sana. Ila kwenye kufunga Mungu akachunguze njia zao, hawana muda. Ndio maana unakuta watumishi wengi sana, alikuwa katika siku 40, aliamua kufunga aenda mlimani, alifunga siku 7, siku 9. Katikati ya siku 9 ile akapokea maelekezo ya shetani, ndio anafanyia kazi mpaka leo. Aliambiwa nenda katika kanisa lako kuanzia leo anza kutabiri hivi na hivi na hivi, anza kutumia maji, anza kutumia mpira kuponya watu, mimi ndo Mungu niliyekutuma. Lakini bila kuchunguza, bila kujua ni Mungu yupi aweza kumjibu. Ndio maana hata uende kumrekebisha hawezi kurekebishika. Mtumishi mmoja anapanika Ruvuma Tanzania, anaitwa Supercharger. Yule ndugu hapo mwanzo wakati nikiwa mchanga nishawahi kupotoka kwenda kwa kanisa lake kusali. Baada ya kusikia habari zake, huyu jamaa ana upako, anaponya, anaokoa. Nikafika pale, nikakaa siku ya kwanza, kwa kweli nilikuwa mchanga sana, lakini nilimkimbia. Nikasema huyu ndugu hapa hamna Mungu. Lakini nilisikia pale pale akiwa akitoa ushuhuda, alisema kwamba nilikuwa nimekaa hapa, malaika wa Mungu alinijia, waliniambia 1 2 3 kuwa nitainuka, nitakuwa mtumishi mkubwa, nitaponya watu, nitafunga watu. Lakini nyuma yake yule mtu anakwenda milimani, anatoa, anafanya matambiko, anachinja mbuzi, anafanya hivi, ni mzinzi wa ajabu, ana tabia za ajabu sana sana za ovyo, vitoto vizaisha mtaani, kwenye ndoa za watu, nje ya ndoa, kwa mabinti watu pale Ruvuma, yani hata watoto 15 wanafika. Lakini hapo hapo huwezi kumwambia kitu, na anafunga na anaomba, anasema kwamba ni Mungu aliyemtuma, ni Mungu aliyefanya agano naye, afanya mambo yale. Unaona? Lakini ukiuliza chanzo cha kuharibikiwa kwake, alikuwa kwenye mfungo. Watu wanajua mfungo unamfanya shetani asiweze kukuharibu. Hapana. Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawaangamii kwa kukosa mfungo. Vita shetani anaanza kutumia hasa kupambana na watu wa Mungu ambao wenye nguvu na upako wa ajabu waweze kuinuliwa. Anapambana nao kwa njia ya maarifa. Anawaingizia maarifa kwa njia ya neno la Mungu hili, Biblia hii. Wakati watu wakisema kwamba Papa Francis amebadilisha Biblia, ametoa Biblia nyingine inayoruhusu ushoga na kadhalika. Ndugu, shetani hasubiri Biblia ya Papa ili afanyie kazi. Biblia hii anapotoshea watu. Ila upo kwenye upako ajabu, mtumishi wa Bwana, husikilizi. Huna muda wa kufanya research kujua ni Mungu gani anasema na wewe, ni Mungu gani anakupatia maelekezo. Huna muda huo. Ni kweli unaomba masaa mawili matatu kwa siku, ni vyema kujitoa kuwa na nguvu, lakini kadiri Mungu anavyozidi kuinua, jizidi kujishusha, chimba, shuka chini. Vitu vya thamani katika dunia hii vimefichwa katika ardhi: dhahabu, pesa, ni dhahabu, mali Mali za utajiri wa ajabu sana, tanzanite, almasi, rubi vimefichwa katika ardhi, vinahitaji nguvu ya kutosha kuweza kuvifikia. Wewe kuchimba kwenda kupata upako unaweza kuingia chimbo, kufanya maombi ya nguvu yatakayo kufanya ukajue madhaifu yako, ukajue makosa yako, huna muda huo. Kufanya chimbo, kupeleleza ni Mungu gani aliyekutuma, huna muda huo. Hebu kajifunza kwa Gideoni, ukisoma Waamuzi 6 pale 7 pale nadhani. Wakati Gideoni anaambiwa, anatokea anaambia fanya 1 2 3. Kabla hajafanya alitaka ajue ni Mungu gani anayesema naye. Licha kwa amemwona kwa malaika wa Mungu ameshuka anampa maelekezo. Akasema, la, ikiwa ni Bwana, ikiwa ni Bwana, nakuomba umande uwe kwenye ngozi tu, usio kwenye ardhi. Umande uwe kwenye ardhi, usio kwenye ngozi, ngozi iwe kavu. Aliomba ishara kadha wa kadha ili ajue ni nani aliyemtuma. Wewe unatoka kichwa kichwa tu, unaingia kwenye utume, unaingia kwenye kazi bila kujua nani anaweza kutuma. Ndugu, Mungu kadiri anazidi kuinua, kadiri unavyopata wazo la kumsogelea Mungu, ndivyo uzidi kuwa na mikakati mingi ya kunyenyekea. Shuka, nyenyekea, shuka chini. Wewe umeinuliwa, una vifedha, hivyo vifedha, hivyo vipesa ulizonavyo, hivyo vimali ulivyo, unadhani ya kwamba Mungu anakulizia kwa kila jambo. Kwa mfano msome Sulemani. Mungu alimuinua mpaka kufikia kile. Ukisoma kitabu cha Wafalme kile kile kinasema Sulemani alipokuwa mzee alimwacha Bwana. Alipokuwa mzee alimwacha Bwana. Inasoma pale kisha Sulemani akafa. Licha kwa Mungu alikuwa kampatia hekima kiwango kile, lakini Sulemani akafa. Kisa na hekima hali ya juu, hakuna mwanadamu kama yeye duniani nini. Na Yesu sehemu fulani ameweka wazi ya kwamba hakika naambieni Sulemani pamoja na fahari zake zote haikuwahi kuvikwa kama mojawapo huo. Yaani aliweka wazi ya kwamba huyu mtu huyu ufalme haukumpokea. Aliweka wazi sehemu fulani, baadhi ya watu pengine mtabishi, lakini nenda kasome habari za Sulemani, mwisho wake ulikuwaje? Kuna baadhi wanasema Sulemani alitubu katika kitabu cha Mhubiri. Ndugu, Mhubiri ni mahubiri tu ya Sulemani. Kuhubiri sio kwamba ndio umetubu. Mimi nahubiri hapa sio kwamba ishara ndio useme huyu amekisa anahubiri basi ndio mtakatifu kila. Ndugu, kuhubiri jambo jingine na maisha jambo jingine. Neema Mungu ikutie nguvu. Nyenyekea, shuka. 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 Uwe mfano wa mtoto mdogo. Shuka kwa mfano wa mtoto mchanga. Mtoto mdogo yeye ni mtu wa kushuka daima. Nenda pale, ameenda. Fanya hivi, fanya. Fanya hivi, amefanya. Mtoto mdogo daima yeye ni mtu wa kujifunza. Shuka kwa mfano, jifunze Yesu. Pamoja na kazi ya ajabu aweza kuifanya katika dunia, hakuna hata mmoja yeye kuifanya kazi kama ile. Ni kazi ya thamani. Pamoja yeye ndo kiumbe wa kwanza anayeongoza kwa kupewa tuzo kubwa. Yeye ndo mfalme wa mfalme miaka na miaka, mfalme wa wafalme. Lakini baada ya kuimaliza kazi yake, siku za mwisho wakati anaondoka, alitoa mfano wa ajabu sana. Aliwaita washirika wake, aliwanawisha miguu. Mchungaji upo unataka kunyoshewa mpaka kufuliwa nguo na washirika, wasipokuja kufulia nguo unakwenda kuwalalamikia madhabahuni. Mtapigwa na laana, hamheshimu kuhani wa Mungu. Lakini Yesu mpaka Petro sema, hapana Bwana, mimi usioshe miguu yangu. Usioshe, mimi nitakiwa nioshe miguu yako Bwana, usioshe miguu yangu. Akasema kuna ushirika. Kwa sababu ushirika tuendelee. Jifunze. Kwa nini Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu siku ya mwisho? Inakufundisha namna gani imekupasa kunyenyekea. Yesu amemaliza kazi. Ameshamaliza kazi kubwa hii namna ile, lakini alishuka kiasi cha kuwaosha wanafunzi wake miguu. Nyenyekea mtumishi. Shuka, utapotea. Shuka. Nyenyekea. Kwa nini usinyenyekee? Siku moja mchungaji ukajitoa tu ufahamu. Kaenda kwa mshirika mmoja, ukachota nguo zake ukamfulia. Jambo gumu. Lakini tumeambiwa ndo tuwe hivyo. Ndo tunapaswa kuwa hivyo. Hatuna namna, imetupasa kuishi kwa namna hiyo. Na mimi neema Mungu ikusaidie kuishi maisha ya Yesu. Share zaidi ujumbe huu.
Share zaidi ujumbe huu, kaza kaza, endelea kufuatia chaneli hii kupata mafunzo zaidi ya kutujenga. Neema Yesu Kristo iwe pamoja nawe, damu yake ikakufunike na kukuokoa. Amen.